Wema.
Furaha ipo.
Ah, tele kama unavyoiona.
Mbona kama mna furaha kinyonge?
Ah, hamna kinyonge kwa sababu dadangu, mechi ilikuwa bonge la mechi. Wewe mwenyewe umeona wachezaji wametafuta goli. Pointi tatu muhimu tumezipata, inshallah tunashukuru. Ah, nachoweza kusema wajaribu tena kuongezea dau. Hiyo milioni 20 kama ilikuwa ndogo hivi, waongezee dau ili ushindani uzidi kuwa mkubwa. Na sisi tuna kama tulivyoona Mayele hayupo, lakini ushindi unakuwepo.
Lakini papatu papatu.
Ah, sio papatu papatu, mpira mpigwa mwingi. Si umeona wenzetu muda wote wanakaba. Eh, ndio kama hivyo.
Vipi kwa upande wa namna ambavyo kikosi kimeperform siku ya leo?
Ah, of course japo wacheza kilikuwa chini, lakini kadiri muda ulivyokuwa unazidi kwenda, morali ilikuwa inapanda. Of course leo mechi imeanza kidogo tulikuwa tuko chini. Yeah.
Kwa hiyo matarajio tayari mnaongoza ligi mpaka sasa.
Ah, always siku zote yule anakaga kwa muda. Akikaa kwa siku moja au masaa kadhaa anarudi chini, anarudi kwenye nafasi yake. Yeah, na kesho ajiandae nafasi ya pili, mwenye nafasi ya pili anarudi, atabaki nafasi ya tatu kama kawaida.
Kwa mtani mnamwambiaje?
Ah, yeye uwaga anakaaga pale namba moja kwa muda, aidha masaa machache au kwa siku moja, ila hizi ligi masaa 24. Kwa hiyo kama hivyo yeye yuko pale juu, sisi tumerudi na kesho Azam anarudi kwenye nafasi yake. Kidogo kidogo mafuta yanajitenga na maji tunaweza kuona.
Kwani mlitegemea? Maana ilikuwa muda umeenda, mashabiki mkaonekana kama mmekata tamaa, mara mnabadilisha badilisha mambo hamueleweki.
Ah, of course lazima tubadilishe kulingana na wale Prison wote walikuwa wanarudi nyuma. Kwa hiyo kupata nafasi ya kufunga goli lazima kidogo jitahidi uongeze washambuliaji. Ndio kama unavyoona super sub Bernard Morrison amefanya yake. Tunashukuru goli limepatikana, tunafurahi wananchi.
Sherehe imeenda vizuri.
Ah, of course sherehe imeenda vizuri japo kulikuwa kuna mikono mingi ya makolo, lakini sherehe imeenda vizuri.
Mikono mingi.
Ah, simuona toka muda mara muziki unazingua, mara DJ, kama ulivyoona, lakini sherehe imeenda poa.
Lakini mmeenjoy.
Ya, tumeenjoy kama hivyo, tunaondoka vibe kama lote, wananchi tumefurahi.
Ilibaki kidogo kiporo kichache.
Ah, hapana, kipora kiwezi kuchacha. Na tunawaambiaje, watangulie pia huko Namungo, tunafuata.
Mnakaribia kuloa hivi.
Hapana, siku zote mpira dakika 90. Wamekuja na plani yao na sisi tumecheza kwa plani yetu, lakini ukosefu wa striker yetu Fiston Mayele umetufanya kidogo tuwe down, lakini yote kwa yote tumepata point tatu. Tunashukuru wachezaji wamepambana kwa juhudi zao zote, tunashukuru Mungu.
Pengo la Mayele limeonekana?
Ya, kiukweli Mayele unajua alivyo, ni striker mzuri Tanzania hii kwenye ligi kuu yetu. Kwa hiyo kukosekana kwake yeye pia kumefanya pengo lake kuonekana, lakini waliopo Yanga wote ni wachezaji wazuri, wamepambana, tumepata pointi tatu.
Ila ilikuwa papatu papatu mpaka mnazipata.
Ndio mpira, dakika za mwisho nafasi imetumia.
Mkombozi huyo hapa Faisal.
Ya, Faisal Salum Feitoto, kapteni wa leo, amefanya kile kinachowezekana. Unamjua mwenyewe Faisal, ana magoli yake. Leo pia katoa pointi tatu muhimu.
Mna furaha, mnarejea nyumbani mkiwa na burudani kabisa.
Kabisa, tunaweza tunamaliza na Namungo, tunakuwa pointi 4 juu. Hakuna shaka.
Pointi 4 juu.
Na Namungo
Ila kiporo kilikuwa kinakaribia kuchacha.
hakiwezi kuchacha kwa Yanga hii. Chukua hiyo, nakwambia Yanga hii hakiwezi kuchacha kiporo.
Yanga hii keki sijaona mkikata au zilishatupwa.
Hakiwezi kuchacha kiporo. Hapana, hapana. Ni uongozi taratibu walioandaa, zitakatwa baadaye hata kwenye vyumba vya wachezaji.
Mmeenjoy lakini.
Tumeenjoy mpira, mpira ulikuwa mzuri.
Performance kwa ujumla vipi?
Ilikuwa nzuri. Kila kitu kilikuwa kizuri.
Kama hamna furaha japo mmeshinda.
Hapana, siku zote huwezi kucheza mpira kama vile unavyotaka wewe. Yaani kwamba utakuja, utacheza, utacheza, hapana. Mpira siku zote unachezwa kutokana na misingi na taratibu za mpira. Kwa hiyo tumepata nafasi, tumeweza kutumia, tumepata nafasi nyingine, tumeshindwa kutumia, lakini yote kwa yote tumetoka pointi tatu muhimu.
Pointi tatu muhimu.
Pointi tatu muhimu, tunarudi nyumbani, tunaenda kumaliza na Namungo Ruangwa, pointi 4 juu pale.
Kileleni kuna mtu alikaa pale.
Kileleni kuna baridi, asikwambie mtu.
Mmelizoea nini?
Hao watu wanaokaa ikiwa Yanga haijacheza, Yanga ikicheza wanarudi kwenye nafasi zao walizozoea.
Shukrani sana.
Asante.